E bana, chokusiki kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Tumekuja kwenye party ambayo inahusika na wasanii kutoka Donta TV na mbele yangu tuko na Boni. Tunataka tuzungumze naye machache, tumfahamu Boni ni nani na ni kwa nini yuko hapa. Boni, vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Kwanza leo umefika kwenye party ya Director Blacks. Unaweza kutuambia Blacks ni nani, kwa sababu sisi aenda tumuone kwa sababu yuko nyuma kamera. Blacks ni mtu aina gani ukiwa naye kazini?
Ni kweli kabisa. Blacks ni DOP, ni pia ni director, pia ni editor. Na huyo ndio Blacks.
Sisi tumekutazama kwenye tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi kwenye Donta TV. Kuna watu wanataka kufahamu Boni ni nani, safari yako labda ilianzia wapi kwenye sanaa kabla ya kukutana na Kevin.
Safari ndefu sana. Nimekutana na Kevi kama bahati tu. Mungu si Asumani wenyewe wanasema, au Mungu ni Asumani. Ni mara moja nakumbuka nilipigiwa simu na mzee mmoja hivi anaitwa Uncle Kiss. Akaniambia kuna mtu anahitajika hapa uje ukave nafasi yake ya single movie ilikuwa. Akasema nakuamini sana kipaji chako, kwa hiyo ukija nahisi utafanya vizuri. Kwa nikaja siku ya kwanza nikafanya ile movie, Kevin ndo akaniona akasema yes, namtaka mtu kama huyu acheze katika movie zangu zote. Sawa, ndio hapo niliposaini mkataba, nikaingia makubaliano naye, tukafanya kazi mpaka leo. Mpaka sasa hivi nakuwa Boni kupitia yeye.
Jina lako halisi kabisa ni Boni?
Naitwa Jarufu Ahmad Jarufu. Boni imepatikana katika Mtoto wa Bosi.
Kwa sasa hivi ni kama jina la Boni limekaa.
Ya, jina la Boni limeenda kiukweli, limeenda sana. Hata mimi pia naona hiyo, naona matunda yake. Pia namshukuru sana Mr. Kevin kwa kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Maana bila yeye nahisi nisingekuwa hapa leo. Nilikuwa msanii wa muda mrefu sana, nimeigiza tangu mwaka 2010, tangu niko form 4 huko naigiza naigiza naigiza, lakini bado sijulikani. Lakini Kevin kaninyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na yeye ndo kunifanya kuwa Boni wa leo ambao unaniona mpaka unakuja kujua hapa. Na sikufichi mwandishi, hii ndio interview yangu ya kwanza tangu nianze sanaa.
Hii ndio interview?
Ya kwanza tangu nianze sanaa. Na bila Mtoto wa Bosi nisingefanya hii interview.
Ni kisi ya Penzi la Mtoto wa Bosi kwenye kari yako ya sanaa. Unaitazama wapi kwa future mbele ambao unaona itabadilisha kitu kwenye sanaa yako?
Napata zama pakubwa sana. Yaani I wish, sitamani Mtoto wa Bosi iishe. Natamani iendelee, lakini ndio hivyo tunaenda kufika mwisho. Lakini laiti kama ikitokea tamthilia nyingine kama hii, naamini miaka ijayo mbele nitakuwa mtu mkubwa zaidi ya hapa. Kwa sababu hii ni miezi kadhaa tu, mabadiliko yangu nimeona makubwa. Je, nikikaa miaka 5, miaka 6 na tamthilia nzuri kama hii nitakuwa wapi? Kwa hiyo nitakuwa mtu mkubwa sana, na pia nitakuwa niko vizuri sana hata katika uigizaji wangu utakuwa zaidi zaidi na zaidi.
Kwa sasa hivi tumtarajie Boni kumuona afanya kazi hapa hapa kwa Donta.
Yeah, matarajio yangu ni makubwa ni hayo. Nitaendelea kufanya kazi na Donta mpaka pale yeye mwenyewe ataposema basi. Sitokata tamaa hata kama akinifanya vipi, lakini sitokata tamaa sababu kila kazi ina ugumu wake, kila kazi ina utamu wake. Sehemu ambayo ni ngumu zaidi ndio sehemu ambayo pakula zaidi kwa urahisi. Kwa hamna kitu ambacho kile si rahisi, lazima ukifanyie kazi baadaye upate kula kwa urahisi zaidi. Sio, mnafahamu vizuri? Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki zangu wakae tayari, wakae kwa kuenjoy. Mimi nitaendelea kufanya kazi Donta mpaka pale mwenyewe Donta ataposema sasa kaka, basi umekuwa, nenda kajitegemee. Na mimi ndio
Naamini ulikuwa unamtazama Kevin kwenye tamthilia zake kabla hujakutana naye na ulikuwa unaziangalia kazi anazozifanya. Ile siku ya kwanza kabisa unaambiwa unaenda kukutana na Kevin na kufanya naye kazi, ulilipokea vipi?
hapo kusema kweli mimi kwa sikubali sana wasanii wa YouTube mwanzoni kabisa. Mimi ndio na base sana na watu wa media. Lakini kila nikiangalia hata hizi sini za YouTube niko naziona za kipuuzi sana. Yaani kwa kwanza mimi kwa hivi kwa simjui. Kiukweli kabisa niko simjui. Kwa hata siku ambayo nakutana naye za kwanza mbona tu mtu wa kawaida tu ambaye ni mshikaji. Ila baadaye tukakaa ofisini tukaongea tukazungumza, akasema mimi ndio muhusika hapa, naitwa Kevi. Nikasema okay, niliona katika tamthilia yako moja inaitwa Kesho Yangu sijui. Nilikufuatilia kama nikakuangalia nikaona unajua jua kidogo. Lakini sikumshukulia kihivyo, lakini baadaye nazidi kukaa naye ndio nikaona heshima inazidi kuongezeka kwa sababu namjua kama huyu ni boss. Lakini mwanzoni kabla kwa boss wangu nikaona mtu wa kawaida tu, very easy. Kwa sababu kusitishiki na mtu yoyote, kwa sababu nishafanya kazi na watu wakubwa sana kuliko hata yeye.
Kuna wasanii ambao wakubwa usha kufanya nao kabla ya kuja kwa Donta, unaweza ni wasanii kama wapi?
Yeah. Nishafanya kazi na JB, nishafanya kazi na Ray katika Jeraha, nishafanya kazi mwanamuziki, nishafanya kazi Huba. Sasa nimepita kama sini 5.
Na wasanii wote nimekutana nao katika sini zangu, nimekutana wote na wasanii wakubwa wakubwa. Kwa hiyo siwezi kutetemeka kwa kitu chochote kile. Ushanifahamu vizuri? Na tushafanya vikao vingi, tushakaa nao hao wasanii wakubwa. Kwa hiyo na pia mimi mwanafunzi wa Madam Tea. Nimetoka kwa Madam Tea awali kabisa huko. Kuna fundishwa na sana Madam Tea superstar kipindi hiko. Nishafundishwa tena sana na Habiba Chorage. Unaona vizuri? Kwa hiyo nishakaa na wakubwa wengi. Kwa hiyo yeye sikumchukulia mkubwa kihivyo. Lakini baada ninavyokaa naye kumuita bosi ananipa mshahara, kwa hiyo nikamchukulia mkubwa kama bosi wangu, lakini sio katika swala la uigizaji. Lakini baadaye pia nikaweka respect kwa sababu anajua ni kuigiza kuliko mtu mwingine yoyote. Sema mwanzoni nilikuwa namuona wa kawaida, lakini sasa hivi namheshimu sana, ni bosi wangu na pia anajua kufanya kazi vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Namkubali sana na yeye ndio alininyanyua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Japokuwa nimefanya kazi na watu wengi, ila watu wengi ambao nilifanya nao kazi hawajawahi kuninyanyua. Hawajawahi kunitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila yeye Donta ndio kanitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka anajulikana kuitwa Bony. Japokuwa nimefanya kazi na watu wengi.
Na nataka nikuulize kitu kimoja. Watu umekuwa unacheza tamthilia pale, kuna Tina, kuna Loveness. Ni mtu upi ambaye unapenda kucheza combination naye? Yani ukicheza na wale watu wawili kati ya Tina na Loveness, ni kipi ambacho una enjoy kwa wale watu wawili ukicheza nao?
Loveness nikicheza naye huwa anajibana sana. Anajibana sana kwa hayupo comfortable katika swala la romantic. Lakini Tina huwa anajiachia sana katika romantic, japokuwa sijacheza naye nafasi nyingi sana. Lakini hata nikifanya naye mazoezi, namuona mtu ambaye anajiachia sana, pia yuko free sasa kufanya chochote kile, hawezi kujibana bana. Lakini Loveness mtu ambaye sometimes anajibana sana, si kitu gani ambacho kinamtatiza. Lakini anafanya kazi vizuri pia. Anafanya kazi pia vizuri.
Kuna watu wanasema kama Tina ni mtu ambaye ana mapepe sana, Tina muongeaji. Tina ukikaa naye nje ya kazi ama mkiwa mshoot, Tina ni mtu wa design gani?
Tina ni msalabu sana. Pia Tina ni mcheshi sana. Pia ni mchangamfu sana. Yaani hakuna binti ambaye ni mchangamfu kama Tina. Kwa sababu pia mimi pia nampenda sana Tina. Kuliko mtu, ni best yangu, ni best yangu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali katika uchezaji wake, pia ni mtu ambaye namkubali hata akiwa nje ya uchezaji. Afu ana makuu. Yaani mtu ambaye yuko very simple, pia ni mtu wa watu, anapenda watu wote. Yeah.
Hivi mtu akikwambia tuelezee Kevin ni mtu wa design gani mkiwa kazini, ni mtu wa design gani tofauti na sisi tunavyomuona, tunasababu tunamuona kama mtoto fulani hivi akishua, mshikaji fulani, maisha mazuri. Kevin ni mtu wa aina gani mkiwa nje ya kamera?
Jamaa yuko poa sana. Jamaa ana majigambo kabisa yani. Yaani kama watu wanavyomuona katika TV ndivyo alivyo, anavyoishi hivyo hivyo. Ni mtu mstaarabu, ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye hajigambi kama ni boss. Na hata ukimwita boss pia anakataa. Msiniite boss, niite tu Kevi. Sema vizuri, kwa sababu mtu kama huyo unamuita boss anakataa kwamba niite tu Kevi, manake anataka kuwa sawa sawa na wewe, usiweke utofauti. Sio mfahamu vizuri? Ukiweka utofauti tu, yeye pia anajisikia vibaya. Kwa hiyo watu wamchukulie vile vile jinsi wanavyomuona katika TV ndivyo maisha yake anavyoishi hivyo hivyo. Na sio mtoto wa kishua, ni mtoto wa kawaida tu. Yaani mtoto wa Mbagala tu mmoja, yaani mtu wa kawaida tu. Sema tu ndio hivyo. Maisha yanabadilika, anatoka maisha mengine anaingia maisha mengine. Lazima mtu uwe smart, lazima mtu ujipende kwa sababu tayari wewe ni kioo cha jamii. Sema vizuri.
Kuna watu wamekuwa wanauliza, kuna watu wanakuwa na hoji, wanasema kusema Kevin akicheza kwenye sini za maisha mazuri ni sini ambazo anazipatia. Akicheza sini za umaskini ni sini kama ambazo anapotea sana. Huwa ukimwona Kevin kwenye umaskini na utajiri ni wapi anafiti kucheza vizuri?
Kevin anafiti nafasi zote. Kiukweli mimi ninavyomuona anafiti nafasi zote. Unajua mtu anaposema huko anapatia huko apate, huyu hajui sanaa. Ni shabiki tu, lakini ukiangalia katika uhalisia wa sanaa katika uigizaji ni mtu ambaye anajua kuswitch karata yake. Akiamua kuwa maskini anakuwa maskini kweli, akiamua pia kuwa tajiri anakuwa tajiri kweli. Labda vinasaba kadhaa ambavyo havipatii, kwa sababu kila muigizaji ana vinasaba 7 ili awe mwigizaji complete. Sawa, hauwezi kuwa mwigizaji kama una vinasaba 7, maana yake kuswitch tofauti tofauti. Lakini mimi ninavyomuona Kevin kwa mtazamo wangu na macho yangu, anafanya vizuri katika industry. Kwa sababu hata mimi pia mwanzoni kwa simkubali, ila sasa hivi namkubali sana. Sema hata mimi pia niko shabiki kama wao ambao huyu jamaa mimi simkubali. Lakini sasa hivi namkubali sana kwa sababu anaweza kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na msanii mzuri anaweza kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyo ndo msanii mzuri. Tunataka msanii kama huyo. Kama akitaka kulia analia. Kama sio akitaka kuwa chokola anakuwa chokola.
Kama kwa tajiri anakuwa tajiri. Huo ndio msanii mzuri. Ndio tunamhitaji sisi.
Nataka tuzungumze neno la mwisho. Nataka kitu cha mwisho ambacho kumwambia Director Blacks na Kevin kwa pamoja. Unaweza kuambia nini kitu cha mwisho ambacho unahisi hujawahi kuambia wote kwa pamoja, Kevin na Blacks?
Kusema kweli wote wawili ni watu muhimu sana katika maisha yangu. Maana Kevin ni producer, Blacks ni editor na pia ni director na pia ni cameraman. Kwa hiyo bila producer hatuwezi kuzalisha chochote kile. Na bila director na bila editor hatuwezi pia kuzalisha chochote kile. Kuna mtu wa mwanzo na pia kuna mtu wa mwisho. Hao wote nawapenda sana, naomba pia Mungu aendelee kuwabariki sana, wawepo kuzalisha kazi nyingi sana ili tuendelee sisi wengine kuwepo. Kwa sababu mimi sio mwandishi mzuri, mimi ni muigizaji tu. Sasa lakini bila yeye producer na bila yeye, na yeye pia Kevin pia ni mwandishi, anaandika pia. Kwa bila yeye producer, bila yeye kuandika, mimi sio kitu. Kwa lazima niandikie script nzuri, lazima niandikie maneno mazuri ili pate mimi kupita vizuri. Na Blacks pia lazima naye edit vizuri ili nipate mimi kuonekana vizuri. Na vile vile neno la mwisho ambalo sitoweza kusahau kwa siku ya leo, Blacks leo ni birthday yake. Kwa namuombea kwa Mungu aendelee kuishi miaka mingi sana katika birthday yake ya leo, na sisi tupo kwa ajili yake. Asante.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana kaka.